And gentlemen, bwana we mchai binadamu paka natumwa tu, na leo tupo na Mr. Franksio, tumemtembelea kupiga naye story moja mbili tatu. So nakwambia tu kae nasi, sisi bwana ndo EPA. Mimi ni Mbwe Bobasha mwana wa Ezekiel, nyuma kamera tupo na Brother J Genius. Bwana mambo vipi?
Fresh.
Harakati.
Ya kama kawa brother.
Unapokeaje mwezi wa tano huu?
Ah, naona ni mwezi wangu maana ndo nimeanza sasa.
Kwa ukimya wote ndo umeamua kuvunja ukimya au sio?
Naona nimeanza mwezi wa tano kwa kimya wote ule, nafikiri bado kazi ipo na tunafanya kazi. Jana tulikuwa location, nimemaliza nani moja, lakini nafikiri kazi itaisha, itakuwa ni Jumatatu ndo tunamalizia location. Maana nashuti siku tatu kama sijakosea.
Ngoma ipi hiyo?
Hii ya M23 ambayo tulishuti jana hii.
Basi vizuri sana. So bwana Franksio, watu wa EPA natakiwa kujua moja mbili tatu kuhusiana na wewe, na tunakuwa na story huko mitandaoni, mambo yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo kuna kitu tunataka ukikanusha hapa kwa wapenzi watazamaji wa EPA TV kama utojali, au sio? Okay, so ningetaka kidogo kuulizia kuhusiana mahusiano wewe na Lilian kabla hatujaendelea na mambo mengine. Unaweza ukalikanusha vipi hilo kwa wapenzi watazamaji wa EPA TV?
Brother Lilian mimi nampenda sana, no, nampenda sana, nafikiri nishawaambia watu wengi na mwenyewe anajua kama nampenda na tunapendana na tuna malengo yetu ambayo tunayapangiana kwa nafikiri mwisho wa safari hapa tutatimiza mambo yetu. Kikubwa tu ni upendo uzidi kunoga.
Au sio?
Maana kuna wale vishakunaku unajua wanaanza kuponda maneno sijui Frank unakuwa 1 2 3, huyu demu alikuwa ni wa kwangu, mara unaishi na demu wa mtu. Oa, demu wa mtu, kuna demu ambaye unaweza kuwa naye labda uende umwambie mtoto mdogo eti mimi nitakukuza. Yaani mchunge mlee kabisa ndani mwako na asitokage nje. Kwa sasa hivi hamna demu wa mtu brother. Maybe mimi naweza nikajigamba hapa kuna mtu anatoka naye, ila mimi naamini tunapendana na tutafika mbali.
Basi vizuri sana. So Franksio bwana, kuna mambo yanachanganyikana mtandaoni kwa sababu interview ya mwisho sisi EPA tulikuwa na nani yule jamaa Iluxman ya Iluxman, na yeye alidai kwa kwamba anampenda sana Lilian na atamuoa muda si mrefu, na leo hii tena we naye unakanusha kwenye vyombo vya EPA, we naye unamtaka na unampenda, au sio? Bwana, basi vizuri sana. Kama mnavyosikia huyo Lilian yupo na Franksio anawapo kwenye mahusiano, na vile vile tena brother Ilux na yeye alidai kwa kwamba anampenda Lilian na wapo kwenye mahusiano. So mi sina mengi ya kuongea kuhusiana na swala hilo. Kidogo ningetaka kuulizia kuhusiana na sakata nzima linaloendelea la safari ya Speed Beat kuondoka, au sio? Unalifahamu?
Nalifahamu.
We ni msanii mmojawapo ambao ngoma zako zimekaa kule studio au vipi?
Mimi sijawahi kufanya na Spade, nisiwe muongo na nisidanganywe wa bongo. Mimi nafikiri ilikuwa ni kuna siku nilikuwa na ratiba kurekodi pale, sema nikutaka bado anaandaa ofisi ile nani pale, walikuwa na dogo founder mle sasa. Ikatakiwa sasa, ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa ni ya private. Unajua tena zile issue za birthday, nyimbo eti birthday ilikuwa ni Valentine Day.
Aha.
Na hiyo nyimbo ilitakiwa ni rekodi kwake, lakini ilifeli kutokana na mazingira ambayo alikuwa bado anaandaa. Kifupi aliniambiaga tu hajawa tayari na alikuwa hafanyi kazi kipindi kile.
Oh. Basi vizuri sana. Kwa hiyo wewe Speed Beat ni mtu hujawahi kufanya naye kazi yoyote tofauti na ambayo iliwahi kupotea kama hivyo.
Sijawahi kabisa.
Huwa unafanya kazi sana na nani?
Maproducer wengine nafanya nao ila Spade ndo sijawahi kufanya naye.
Basi vizuri sana. Jana tulikukuta location na wimbo wa M23. Kidogo tukulizie changamoto ambazo huwa utaki kabisa au mambo ambayo huwa hutaki kukutana nayo hususan ukiwa upo location.
Mimi ambao nilikutana naye ilikuwa mimi napenda kuzingatia muda sana brother. Tulipatana tufike pale kama ilikuwa saa 10 kamili. Ila madensa walichelewa. Unajua madensa wetu wanakuwa wanaishi maisha ambayo wanakuwa ni ya kichoko sana. Japo siwatukani lakini hivyo najaribu kuwashauri. Densa kama densa anakosa simu, kwa mawasiliano ilikuwa ni kitu ambacho kilituachanisha kwanza kwa muda, afu tukaja kupatana muda umeshaenda, nafika pale naanza angalia densa mmoja mmoja ndo anakuja, wakakuwa wakaenea wanne, nikasema oa tuliwashe.
Tuanze na wao.
Tukapiga pale tukaua. Wengine wakaongezeka wakakuja tukachinja yani. Kama hivyo.
Basi vizuri sana. Kwa achana na ngoma ya jana na usumbufu wa madensa, tungetaka kujua baadhi ya nyimbo zako ukiwa unaenda location, yale matukio ambayo yashawahi kukukumba na hutaki tena yatokee, kuachana na wimbo wa M23 uliopitikana hiyo jana.
Kikubwa kwanza mimi napendaga nataka nikiwa kazini niwe serious na kazi. Mimi napendaga serious wa kazi cause kuna muda ambao unaweza ukanikuta mimi ukasema da Mbona mtu anakuwa ananivimbia? No, mimi sipogo hivyo, sivimbianage. Sema unanikuta labda nikiwa kwenye mood fulani. Na vitu ambavyo naweza nikatamani labda vitu visitokeage siku nyingine kwenye nani location. Ni kama ile madensa tu nisumbua sana. Mimi napenda kuzingatia muda sana.
Kwa hiyo video haikuruhusu kabisa kuonekana kwa mwanamke mle ndani au vipi?
Kuna teki ambao alikuwa anaweka Itolo. Ila kuangalia mazingira nini nikasema toa wanawake toa. Yaani ni video ambayo ni haihusiani na wanawake kabisa.
Ila walikuwa wameandaliwa, baada ya hapo ndo kasema tuwatoe.
Walikuwa wameweka kabisa, nikasema wanawake jao toa. Yeah.
Basi vizuri sana. Frank bwana, kidogo ningetaka kuchallenge kuhusiana na watu wa hapa kwetu. Anatakiwa tuwe unapita na mmoja, ila sio kwa ubaya, na sidhani kama tutakuwa tunaliongelea hilo kwa ubaya. Tukiweka Follow Bugatti na Nyagomani unapita na yani?
Hapo kivipi sasa? Napita
Ina maana si ya umpandishe mmoja stage upige naye show.
mimi wote nawakubali. Sasa ukiniambia nichague mmoja, nategemeana kwanza na nyimbo ambayo labda nataka kuipiga nayo show pale au nyimbo ambayo nataka kuiperform. Kwa sababu msanii mtu ambao waga anaangalia vibe ya mtu, je, nikimuita huyu mtu hapa tutaua? Unaangalia kwanza mtu akifanya hivi ataua, so unakuja unachukua sababu ni kuchukua. Inategemeana na mazingira. Kwa jibu lako ni hilo tu, siwezi inategemeana na vibe ambayo nitakuwa nalo kifupi.
Na ni yupi utakayepandisha muda huo?
Ambaye nitapandisha na ambaye mimi nitamchagua roho yangu itataka sasa.
Basi vizuri sana. Anajua changamoto za Tolo unazijua vizuri na za Spy vile vile unazijua vizuri, au sio? Tuambie ni yapi huwa una ukosagi kuyaona ukienda location na Tolo na yapi ambayo ukosagi kuyaona ukienda location na Spy.
Kikubwa wote ni wamoja tu na kazi ni moja, kila mtu nani sema kwa uandalizi sawa video ndio inakuwa ni utofauti, cause naweza nikasema labda Tolo aliandaa kitu fulani. Ya, ila Spy hajakiandaa. Inategemeana sana maandalizi ambayo aliandaa, ila wote ni kitu kimoja na wanaandaa vizuri na hakuna kitu ambacho nikasema eti ni kitofauti, hapana.
Ushawahi kuwa kwenye lebo?
Lebo kitambo sana sana tu.
Ilikuwa inaitwaje hiyo lebo yenyewe?
Sijui Family Music. Nimesahau hata zamani sana sana tu. Nimeshasahau.
Kwenye lebo ni kipi ambacho ulijifunza kipindi upo kwenye lebo muda huo?
Lebo haidumu na haiishi kwa muda mrefu kwa kila mtu ana moyo wake na kila mtu ana malengo yake na kila mtu ana akili yake. Maybe mimi naweza nikachukua mtu fulani nikamweka pale kwenye lebo sawa. Ila yeye akawa nategemea vitu fulani, unakuta mtu ni hapendi kazi, anapenda sasa ile kuna ambao anafanya kazi sababu ya wanawake, labda ajulikane kwa wanawake nini. Kuna wengine wanafanya kazi sababu afikie malengo yake. Kwa hiyo watu wako tofauti. Maybe mimi unakuta mimi nipo serious na kazi. Na kwa ile muda wa kutegesheana wa tuandae, maana muziki unaomba kwanza mnakuwa mnaandaa, mnakuwa pamoja, mnashirikiana idea nini.
Kweli.
Kwa kuna muda mimi nilikuwa nategemewa sana kwenye lebo yangu, nilikuwa nategemewa sana, nikasema ala, mimi madini yangu nayatoa afu hawafanyii kazi yani.
Ndio.
Kifupi walikuwa hawafanyii kazi, nikasema mambo ya lebo hapana, bora mtu ajibe mwenyewe afu nini nazichapa mwenyewe.
Basi vizuri sana. Mpaka hapa ulipofikia ni kipi ambacho umejifunza kwa mabosi?
Ni watu ambao wana moyo pia, maana kusupport mtu ni moyo. Pia wanajitolea sana kutusupport kwa tusiwe na felishana, japo nao wanakuwa labda na zile changamoto, labda kuna wale ambao wanakuwa na support mtu kwa ajili ya aonekane naye anasupport mtu fulani. Na kuna wale ambao wanasupport kabisa serious. Yeah.
Basi vizuri sana. So bwana we, leo tupo na Frank Sio na nafikiri ameshatudokeza kutosha hapo kuhusiana na yeye. Kidogo tungetaka kujua Frank Sio ni mtu wa aina gani, ina maana ukiwa upo hata tu na washikaji, vitu gani upendagi, vitu gani unataka, ukiwa hata ile wanasema simple life kuachana na kazi.
Brother, mimi lifestyle yangu mimi napenda sana kucheka, afu ni mtu ambaye anapenda sana furaha. Sipendaji kununia mtu. Yaani nikiona washikaji kwanza mimi wanafarijika sana. Nakuwa farijika, afu napenda sana kushauri. Mimi sipendagi kuishi na rafiki ambao hawezi akanishauri kitu. Mimi napendaga rafiki tunakuwa tunaishi tunashauriana, nashauri hawa hiki kibaya, hiki kizuri, achana hichi, achana hichi. So rafiki kila siku unawaza kutoa, huwazi kuingiza. Rafiki unanielewa hadi hapo.
Hapo nakupata. Kuna wale mkienda sijui kupiga kamnyeso anataka wewe unakuwa unahudumia. Mkienda hata kwenye kupata chakula anataka watu ndo nakuwa unalipia, au sio?
In short ni hao walevi, cause mimi Mungu hajanibariki vinywaji eti mtu kulewa hapana. Sio vitu vyangu. Kwa hao marafiki nani asipendagi. Labda utakuwa upo mlevi, kuna ambao wanakuwa ni walevi na wanajielewa. Maana kuna muda wa kuspendi kabisa, anaweza kapata hela yake akasema leo utaspendi nini, anaweza kaspendi. Lakini sio kila mtu kila muda anakuwa anawaza yeye ni wa kukunwa. Kila mtu anakuwa yani so fresh so.
Basi vizuri sana. Ni kitu gani ambacho hatuwezi tukakikosa kwenye simu ya Frank Sio?
Ambacho huwezi ukakikosa.
Yaani hicho ni lazima tukipate.
Namba mama yangu.
Okay. Na mama mwenyewe upo naye, either yupo nje na hapa?
Yupo hapa nyumbani.
But ukitoka hivi unakuwa unafikiria kuwa na namba yake mara kwa mara kumjulia hali, au sio?
Mamangu namheshimu sana, hata nikiwa sipo namjulia hali, labda nikiwa nimetoka kidogo namuuliza mshakula nini, mambo kama na hayo.
Basi vizuri sana. Ushawahi kufanya kazi nje ya hapa? Ina maana kwenda location tofauti na mazingira haya tuliyoyazoea, unaenda either vijiji jirani, town,
Nisha.
kazi gani?
Kuna nyimbo nifanya na Andrew friend, jamaa fulani hivi aniombaga collab wa Dar es Salaam, tukashoot Dar es Salaam huko huko. Kuna nyingine nifanyia Kigoma. Yeah.
Basi vizuri sana. Nakumbuka kwa kwamba kuna changamoto ambazo zishawahi kuwatokea watu kwenda vijiji jirani, kama Spy aliwahi kusema kwenye interview yake, waliwahi kukimbizwa na mapolisi. Je, ni changamoto zipi ambazo mlizipitia kipindi mpo huko nje kufanya hizo nyimbo?
Yeah, sema kwanza mimi ni mtu ambao sijawahi kubahatika kushikwa mjiani sababu vitambulisho mimi ninavyo. Yeah, tuseme siwezi nikajigamba maana hiyo njia sio ya kwangu au sio ya kwetu.
Kweli.
Yeah, cause vitambulisho ninavyo, pia ni mtu ambao nimezoea sana hiyo njia. Alafu mitaa ya huko labda nikiwaambia, maana huwa wanaangalia sana mtu ambao namuuliza maswali fulani anaweza kanijibu kitu fulani. Maybe mimi nikawa nikakuuliza sijui Kigoma sehemu gani, mtaa sijui kata nini. Sasa mimi mambo ya Kigoma ndo naelewa, ndo nyumbani kabisa yani.
Town pale. Basi vizuri sana. So bwana amejitokeza milionea hapa, amesema kwa kwamba anakupa milioni 10 achukue akaunti yako ya YouTube.
Milioni 10 hapana, siwezi nikakubali.
Kwa nini sasa?
Hiyo ni biashara, hiyo milioni 10 si amenipa pesa, hazitaongezeka, lakini pale ninaweza kupata milioni 10 na ya kupitiliza yani.
Kupitia akaunti yako au sio?
Kupitia akaunti yangu.
Basi vizuri sana bwana. Tulikuwa na Frenxio na amechana vya kutosha kupitia interview hii, na ningetaka kidogo kujua Frenxio baada ya hayo mambo ambayo tushafahamu kupitia Frenxio. Leo tuna swali kidogo ambayo tunataka tumuulize Frenxio. Ni kitu gani ambacho unajua una kimiliki cha bei ndogo sana?
Cha bei ndogo. Labda ndala yangu ya kuogea tu labda.
Ndio kitu cha bei ndogo.
Cha bei ndogo.
Basi wape neno moja wapenzi watazamaji wa EPA TV.
Mashabiki wa EPA TV nawapenda sana, pia wasubiri kazi yangu M23 inakuja soon, sema location ikiisha tutaongea mengi afu nitawapa ratiba za kupost hiyo kazi, kwa sababu nafikiri kazi yenyewe ni kubwa itajieleza. Ya, kwa hiyo tunawapenda sana wazidi kufuatilia.
Yeah.
Yeah.
Basi vizuri sana. E bwana we kaa attention na nafikiri channel yenyewe inaitwa Frenxio au sio? Kutana subscribe hapo kupata ngoma ya M23 ambayo amefanya na Wiz Gang baada ya kutoka jela, tunamuita siku hizi mjela jela. E bwana wewe ulikuwa nami Mbwebo Basha mwana wa Ezekiel Bob Boy for Life Monster Hunter God of Bembe. Nyuma ya kamera yupo Brother G Genius. Asanteni.